Momo, mtu anayekuomba ushauri ni mtu mzuri sana. Na wewe umeniomba mimi ushauri, ina maana unanithamini sana eh?
Ni kweli Chaupepo, ndio iko hivyo.
Sasa nisikize ushauri wangu. Mpo kwenye ndoa muda sasa. Mwataka kuniambia hamjawahi kuingiana kimwili?
Ndio.
Sasa mbona picha inaonekana kabisa hakupendi? Sasa unamng'ang'ania nini? Wewe achana naye. Yaani shafika hatua hiyo, ina maana na mwanamke mwingine.
Ina maana mke wangu ndivyo alivyokuambia?
Si mkeo. Haya maneno mtaa mzima, hakuna asiyejua.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, ya kwangu ni hayo.
Aibu gani?
Haiwezekani mwanaume unakaa na wewe, unalala naye kitanda kimoja, hasiwe na hisia na wewe hata kidogo. Hilo sio kweli. Yaani ningekuwa mimi Chaupepo, mbona ningeonesha kimbunga? We mwali wangu, wiki tu kwenye ndoa sipo.
Katika watu walionishauri, Chaupepo, wewe umenishauri. Kwa maana yule mwanaume nilienda naye hadi kwa mama, lakini hakuweka wazo jambo lake. Ya nini nimng'ang'anie? Bora nichukue talaka yangu.
Tena ikiwezekana huu mguu ukitoka hapa, shoga yangu, nenda kakusanye kila kilicho chako. Ondoka. Na hiyo talaka itakufuata. So mwanaume huyo.
Wazo lako nitalifanyia kazi.
Nimeipenda hiyo. Ila nimelopoka kwa kujimaliza. Kwani shemeji ana shida gani mwenzangu?
Siri ya mtungi ajuaye kata. Usiforce kujua vitu ambavyo hupaswi kujua.
Nimekuelewa shoga yangu. Fanya kama nilivyokuelekeza.
Chaupepo, mimi nitakusaidia. Nitaenda kuzungumza naye.
Nakujua dada yangu Pelu, huna baya, huna mbambamba, huwezi kuniangusha mdogo wako Chaupepo. Alafu, yani mimi nataka ujazie jazie tu. Yaani ujazie jazie minyama, maana mwenyewe shamaliza.
Lakini wasiwasi wangu, je, mke wake akija kujua kama mimi wewe ndo nilokusaidia itakuwaje? Huoni kama itakuja kuwa minuniano baadaye?
Chiwawa, wewe umemfanya nini yule binti? Sina kuuliza.
Binti gani unamzungumzia brother?
Pelu,
Afu brother kumbe naye mikazo zero. Ehe. Amekwambia uje uniambie nini kwangu?
sikia nikwambie, ningependa cha kwanza upunguze dharau zako. Mimi ni kakaako. Mpaka yule binti ananipa mimi ujumbe kuletea wewe, ashaona fika mimi ni mkubwa wako. Sasa basi, alichoniagiza yule binti, anasema hivi, kuanzia sasa hapendi umfanyie tena ulichomfanyia.
Pelu. Kwa hiyo kati ya mkewe na mimi, yupi unayempenda zaidi? Na yupi ni shoga yako?
Wewe ndo rafiki yangu.
Sasa hayo mengine niachie mimi. Nitamaliza kila kitu. Hakuna kitachoharibika.
Sawa, mimi nitakusaidia.
Lakini mpenzi wangu, mbona unaonekana uko sawa leo?
Hamna, kichwa kinaniuma.
Najua hauko hivyo.
Jambo lako lile unalomfanyiaga, anavyosema yeye, hapendi tena hicho kitu kiendelee. Endapo utakuwa kwa hivyo hivyo, atakuchukulia hatua za kisheria.
Nadhani umeshanielewa.
Bado nampenda na sitoacha kumsumbua. Nitaendelea kumsumbua. Mimi si king'ang'a, ratiba zangu zipo pale pale. Alafu brother, mtoto wa kiume, unakubali vipi kuagizwa na mtoto wa kike? Ina maana kwamba mikazo zero, si ndivyo? Kaza brother. Nikatae. We brother, sawa?
Mtoto ameshakuwa sasa.
Sawa. Vipi shoga yako ulimwagiza? Nimekufikishia ujumbe wangu?
Shoga yangu yupo namzungumzia hapa.
Wewe ulimwagiza nani kuhusu kitendo ambacho nikufanyia mimi?
Mimi nilimwambia, lakini sikumwambia kwa ubaya.
Basi sawa. Mimi na kazi hapo hapo ambapo mpalegeza. Mimi nakupenda na sikuachi never.
Chiwawa, na mazungumzo na wewe Chiwawa.
Sikiliza nikwambie mama mtu. Hizo stori zako unazotaka kuniletea nishazijua, afu nishazikataa. Hizo pigo mimi sina, pigo za kishamba alafu hizo.
Chiwawa, umebadilika sana baby.
Oh, brother Charles.
Niambie.
Shwari, si vipi?
Ah, safi, niambie.
Safi. Mguu
Naona kama una mishemishe hivi.
hapana, lakini mguu huu umetoka kwa Mshindo na amenituma kwako. Nina maagizo yako. Amenisisitiza anahitaji ufike nyumbani kwake sasa hivi.
Mshindo huyu huyu.
Kinachonibadilisha mimi ni bangi. Mtoto wa mtaani, mla ndumu, mla kaya, mtoto wa kingorila mimi. Nikatae. Alafu nishakwambia nikatae muda mrefu tu. Familia yenu wenyewe ile, familia yenu ile. Mara si madrasa, mara msikitini, alafu mimi hizo pigo sifagilii kabisa. Katae. Alafu kuanzia leo unapoona hii sura, weka macho yako pembeni.
Mshindo huyu huyu sasa sijui labda kuna shida anataka umsaidie, kuna matatizo au sijaelewa, ila ameniambia nifike nikupe hiyo taarifa.
Ah, yule Mshindo mimi ndugu yangu.
Oh, ndugu yako. Sawa basi, ni vyema ungefika kwake kwa wakati.
Oh. Sawa, hamna shida. Acha mimi niende ndugu yangu.
Sasa hivi lakini ndugu yangu usisahau.
Hamna shida ndugu yangu, mimi nitaenda.
Haya bwana, poa.
Dada, kwa mfano kulikuwa na mti mzuri tu umechanua, ghafla huo mti ukasinyaa.
Hivi unadhani shida itakuwa ni nini?
Ila hapa mdogo wangu kuna vitu viwili. Uona rutuba mara ya kwanza ambayo ulikuwa unapata wa mti, kwa sasa hivi haupati.
Mke wangu, imekuwaje tena?
Tumbo linaniuma sana mume wangu.
Ah, pole mke wangu, nyanyuka. Hebu simama kwanza mke wangu. Pole mke wangu.
Asante mume wangu.
Umeumwa saa ngapi na mimi nimekuacha nyumbani kabisa huku salama?
Ni nini kifanyike dadangu, ili mradi huo mti urudi kwenye hali yake?
Cha msingi tu kuongeza nguvu mdogo wangu kwenye mti wako, kutia mbolea na maji ya kutosha, utastawi.
Sawa dadangu, nimekuelewa.
Sawa mdogo wangu.
Ningejua wapi mimi kwamba mapenzi ni gonjwa la hatari. Ningejua wapi mimi kwamba mapenzi kweli yanaua. Maumivu, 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 maumivu.
Tumbo limenianza asubuhi linaniuma sana, ila lilikuwa linauma linapoa. Sasa ni mwezi wa pili huu, sijaziona siku zangu. Mimi nahisi nina mimba mume wangu.
Una mimba?
Ndiyo,
Nimefurahi kusikia hivyo mke wangu. Nakupenda sana.
nakupenda pia.
Haya mama, twende ndani. Utakuwa sawa eh?
Mume wangu. Mume wangu. Umerudi muda mrefu eh? Sinaongea na wewe.
Umetoka wapi?
Nimetoka kwa mama na hata hivyo nakusalimia.
Ningejua wapi mimi kwamba mapenzi ni gonjwa la hatari.
Umetoka kwa mama eh?
Ndiyo, kwani kuna ubaya mtu kwenda kwa mama yake?
Sasa basi, ukienda siku nyingine mwambie na mimi pia namsalimia.
Basi usijali, zimefika hizo.
Ningejua wapi mimi kwamba mapenzi ni gonjwa la hatari. Ningejua wapi mimi kwamba mapenzi kweli yanaua. Maumivu, maumivu, maumivu.
Chazi.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Kama ukiona maumivu yanazidi, basi ujue ushindi unakaribia. Na siku zote unapokuwa unatembea umbali mrefu ukiwa na mzigo kichwani, basi ujue wazi unapokuwa unakaribia kufika, basi uzito wa mzigo pamoja na maumivu ndio utayasikia. Siwezi nikakupinga katika maamuzi yako ambayo unataka kuyafanya, wala kukukataza. Hapana, siwezi. Fanya kile ambacho wewe unahisi unajisikia, lakini kabla sijanyanyua mguu wangu hapa na kuondoka, kuna kitu nataka nikuachie kabla wewe haujaamua hayo maamuzi yako ya kwenda huko kwa Mungu ama kubaki hapa duniani. Naomba nikwambie kitu kimoja cha mwisho. Siku zote katika maisha yako usije ukamwahidi mtu wakati ukiwa na furaha sana, na wala usije ukafanya maamuzi wakati ukiwa na hasira. Namaanisha kwamba ukitaka kuyaona makalio ya kuku, basi subiri kwanza upepo upulize, utayaona wazi wazi.